We declare, Lord, this day shall be great. I declare this day shall be great. I declare the light of God. I declare whatever of man I go to happen speedily. In the name of Jesus, we crumple every power. We paralyze every scheme of the enemy. We bring to nothing every strategy of the enemy. I declare the perfect Lord God shall stand over lives. I declare grace to excel, grace to breakthrough. In the mighty name of Jesus, we stand the enemy. We bring down force of darkness, witchcraft and wizards. I destroy their plans. I destroy their power. I break every altar. Raise God to the women and men of God. Raise against us none will stand today. In the mighty name of Jesus Christ, we take dominion. We take dominion. We take preeminence. Whatever belongs to us, Lord, we take it by force. None will be delayed. None of our miracles shall be delayed. None of our blessings shall be diverted. In the mighty name of Jesus, I declare, I declare, Lord, and they gather not for us, and they come in one way. They will scatter in seven directions. In the mighty name of Jesus, we thank you, we give you glory, we give you honor, mighty God. You are great, you are faithful. I pray, Jehovah, my result shall be great. Whatever we engage into, we shall prosper. I pray for the line of God. I pray for the lifting of God. I pray this month, Lord, we shall testify of your great work. You are faithful, you are mighty. Arise, oh God, let all your enemies be scattered. I pray none of our dreams shall fail today. None of our plans shall fail today. I pray nothing, God Almighty, shall be broken this day. I pray none will be frustrated, but we shall see your mighty work. We give you glory. We give you honor. We praise you, Lord. You are God. You never change. You are faithful. You are a mighty God. Mazika alabalos, lokobotia mazika. And I pray, Lord, as I share your word, as God revelation anointing, let come with the power to transform lives. Let not God not you shall be offended and pray. But Lord God, anoint my lips and shall may speak your oracles. I ask in the name of Jesus, what give Lord grace. I worship you and I give you glory. Holy Spirit of God, have your way. I worship you, mighty God. I worship you, King of glory. I worship you, Holy Lamb of God. Oh, Mandesa Kata, Ladina, every service week I pray shall be great. I pray everybody in the house shall see you in a mighty way this day. Lord, I pray that their expectation not be cut off. I thank you and I give you all the honor. Every service, Lord, we need you more and more. Lord, Aja, we need you. This Lord, my God, shall wax strong and strong. I pray for awakening of those who are yet, Lord, asleep. Awake them by your spirit. Let be now, Lord, who shall be left behind. But we shall see you in a mighty way this year. I thank you and I give you praise. Be lifted on high. Be glorified. Let our flesh come to nothing. I worship you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Asante sana. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency
To make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
may have an abundance for every good.
Amen. Makofi mazuri kwa Bwana. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Ni baraka kubwa kuwa na wazazi. Amen. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazuilika. Weka makofi kwa ajili ya shujaa. Amen. Asante. Keep on winning. Asante kwa Bwana wabariki. Hawa ni wa kimataifa, wapigie makofi mazuri. Amen. Asante. I want us to recite our verse for this year, then we shall sit and share the word. 1, 2, 3, go. Study this book of continually, Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Turudie, 1, 2, 3, go. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Fungua sehemu yako. Unaweza ukaketi tushike neno pamoja. Asante. Genesis chapter 11. Genesis chapter 11. Verse 1, the whole earth was in one language and of one speech. And it came to pass as they journeyed from the east that they found a plain in the land of Shinar, and they dwelt there. Verse 4, and they said, Go, lo, go to, let us build a city and a tower whose top may reach into the heavens, and let us make a name, lest we be scattered abroad upon the face of the earth. Verse 5, and the Lord came down to see the city and the tower which the children of men builded. And the Lord said, Behold, the people are one, and they have all one language, and they that began to, what they have begun to do, see what they have begun to do, and now nothing will be restrained from them which they have imagined to do. Let us go down and there confound their language, that they may not understand one another's speech. And the Lord scattered them abroad and whence upon the face of the earth, and they left off to build the city. Acts, Matendo ya Mitume, chapter 2, verse 1. And when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord, in one place. Suddenly there came a sound from heaven as of a mighty rushing wind, and it filled all the house where they were sitting. And they appeared unto them cloven tongues like of fire, and sat upon each one of them. And they were filled with the Holy Ghost, and began to speak in other tongues as the Spirit gave them an utterance. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Jana tumeongea kuhusu the commanded blessing, and I want to continue being on the commanded blessing by the reason of unity ama one accord. Na ningependa tuanze hapa, hii maandiko nimesoma kwamba Genesis chapter 11, kwamba maandiko inasema now the earth was the whole earth was in one language, kwamba dunia yote ilikuwa na lugha moja. Kisoma chapter 10 verse 8 utaona kuna genealogy inaandikwa pale, na wanaandika, anasema and Cush begat Nimrod. Walipofika verse 8 inasema kuna mtu alizaliwa alikuwa anaitwa Nimrod. Na huyu Nimrod ikifika pale anaanza kuelezea he began to become mighty, akaanza kuwa mkuu on earth, and he was mighty hunter before the Lord. Therefore he said, even it is said, even as Nimrod the mighty hunter before the Lord. Na maandiko nasema ufalme wake ulikuwa mkuu, ulianza Babeli, na inaelezea vile alikuwa na ufalme mkuu, the only first person where kwa dunia kwa mkuu baada ya Nuhu. Na huyu Nimrod aliongoza watu sababu alikuwa na uwezo, very influential, na akaongoza watu ili wajenge mnara ulikuwa unaitwa Babeli. Akawaambia tujenge mnara ili tusitawanyike nchi yote. Kumbuka ni wachache, ni baada ya wakati, after the ark. Na kwa hivyo after the flood. Na kwa hivyo sababu alikuwa ardhi ilikuwa kubwa, wakasema tujenge mnara tukae mahali pamoja ili tusiwenje tukatawanyika na tusikue na jina, ili tujenge jina. Kwa hivyo wakasema, akawa na idea Kwamba watatengeza matofali na watayachoma na watatumia lami kutengeza mnara ambao utafika mbinguni. Na hilo jambo tukifikiria tunaona haliwezekani, lakini maandiko inasema Mungu akaja, Bwana akaja kuangalia ni nini hicho ambacho wanadamu walikuwa wanatengeza. Na alipokuja akatazama akasema, tazama hao watu wako na umoja na wako na lugha moja. Na akasema na hivi ndio wameanza kufanya. Kama wameanza kufanya hivi, hakuna jambo ambalo halitawezekana. Huyu ni Bwana mwenyewe, Mungu ambaye ametuumba. Kumbuka alipotuumba alisema let them have dominion. Alitupa akasema let them multiply and fill the earth. Lakini hao badala yao wamekuwa na idea tofauti. Wanasema wanajenga mnara ufike mbinguni. Ni kama kwa lugha nyingine hii dunia wanaiacha. Na hivyo ukiangalia inakaa haiwezekani, lakini Mungu anasema kama hivi ndivyo wameanza kufanya, hakuna jambo lolote halitawezekana, sababu wako na umoja, kwa sababu wako na lugha moja na wanaelewana. Hakuna jambo lolote ambalo watakusudia lishindikane. Hiyo inanipea nafikiri the fourth thing. Najua with God all things are possible, maandiko inasema. Najua maandiko inasema kwamba by faith nothing shall be impossible. Na hapa ninaona by unity, anasema wakiwa na umoja hakuna jambo watakusudia lishindikana. Hata kujenga mnara kutoka hapo ufike mbinguni itawezekana. Na kwa hivyo akasema let us, acha tuende tukawatawanye, ili yale makusudio ambayo wamekusudia isisimame, ili wasiweze kufanya kile ambacho, sababu the intention was evil. Mungu anaangalia the intent behind whatever someone is doing. Kile ambacho walikuwa wanapanga kilikuwa ni mambo maovu. Walikuwa inaonekana kwamba hawamtegemei Mungu tena, na pia wana intent that they may not be scattered abroad, intent that we may make a name for us. Walikuwa wanajitengezea jina. Kwa hivyo ile jina Mungu amewapea itoshi. Wanataka kufanya jambo iwe ni kama iwe ikitajwa ni jina, yani wanachukulia sifa fulani. Lakini Bwana akawatawanya. Maandiko inasema ule mnara ukaishia pale na wakatawanyika. Nataka tuone jambo hapa. Ukisoma Luke chapter 24 verse 49, maandiko inasema kwamba Yesu mwenyewe wakati anapaa kwenda mbinguni, wakati amefufuka, alitembea na akakutana na akafikia wale mitume wake wengine na akawaongelesha, wakaongea for long, lakini hawakumtambua. Walipofika mahali wakakusanyika wote, akawapea samaki na akaomba hivi, verse 45, then he opened the understanding that they might understand the scripture and said unto them, thus it is written, and thus Christ shall suffer and to rise from the dead in the third day. Akawafungua akili, akafungulia akili waweze kuelewa, na akaanza kuhubiria sasa, sababu ameongea nao na hawajaweza kuelewa. Kwa hivyo ili waelewe, akawafungulia akili waweze kuelewa. Na maandiko inasema verse 47, and that repentance and remission of sin should be preached in his among all nations, beginning from Jerusalem. Verse 48, and you shall be of this the witness of all these things. And beyond I promise, and beyond I send the promise of my Father upon you, but you shall tarry in the city of Jerusalem until you be endued with the power from the Most High. Yesu alikuwa ameongelesha watu mitume na akawafundisha, lakini mambo yakatokea ambayo yaliondosha ile imani ya chochote ambacho alikuwa amewafundisha. Waliona vile mambo yalitokea, waliona akisulubishwa, waliona akiteswa, waliona mambo mazito mpaka ile Alikuwa amepanda ndani yao, imani ikayeyuka ikapotea kabisa. Kuna mambo mengine yanatokea yanafanya mtu somehow asahau kile ambacho kiko ndani yake, ama asahau yale ambayo amekuwa yakipitia, sababu yanakuja na uwesikia. Macho ni gateway, masikio ni gateway. Na kwa hivyo mara nyingi mambo mengine yakitokea mazito yanaweza yakatuondoa kwa focus, yakakufanya usahau kile ambacho umesimamia ama umefundishwa ama kile ambacho ulikuwa unatarajia. Lakini nakuombea mambo yoyote hata kuondosha kwa msimamo ambao umejua. Kwa hivyo hao wakaondoka sana, wakasahau kila kitu ambacho Yesu alikuwa na hiyo chapter ikawa imefungika, na hiyo ndio mpango wa adui. Lakini maandiko inasema Yesu baada ya kuona ile hali wako, kitu ya kwanza aliwafungulia, he opened their understanding. Maandiko inasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa, kwa sababu ile hali walikuwa wawezi wakaelewa, ili waweze kuelewa maandiko. Na akaanza kuwafundisha, akawaambia, si ilikuwa imeandikwa kwamba Kristo atasulubiwa, si haya mambo mlikuwa mmeambiwa, na siku ya tatu atafufuka. Sasa wakaanza kufahamu, yeye kweli tulikuwa tunajua haya yatatendeka, lakini hatukujua kama itakuwa hivi. Akaendelea kuambia kwamba na injili itahubiriwa kote ulimwenguni kutoka Yerusalemu. Wakaanza kupata maelezo sasa. Na ya tatu akawaambia, na nyinyi you shall be a witness. Mark that word. Mtakuwa mashahidi. Shahidi si kuangalia wa. In other words, you shall participate in taking the gospel to the nations. Ukisikia shahidi hata kule kotini huwa ako na responsibility, si yule wa kwenda kushuhudia kuangalia, si wale wa harusi anasema tumekuja kushuhudia. Huyu shahidi ako hapa witness, ni yule ambaye ako na jukumu kwamba I am a witness. Na witness wakati mwingine wanaweza fungwa wale wa kesi, kwa sababu huwa anajihusisha moja kwa moja ama kikamilifu na ile kesi ama ile jambo. Kwa hivyo Yesu anawaambia nyinyi ni shahidi, mtahusika kupeleka injili. Lakini anawaambia but tarry in Jerusalem until you are endued with power. Mkae Yerusalemu mpaka mjazwe na nguvu. Anawaambia nitawatumia the promise of the Father, ama ile ahadi ambayo Bwana baba yangu alisema, lakini mtakaa Yerusalemu ili muweze kupokea uwezo kutoka juu. Amen.
Amen.
Verse 14 inasema, and behold, I sent you a promise of my Father upon you. Anasema tazama nawatumia ahadi ya Baba juu yenu. Lakini anasema tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini Yerusalemu mpaka wakati mtajazwa na nguvu za Bwana. Na ipo hapo ndio tunafika Acts chapter 2. Maandiko inasema when the day of Pentecost and fully come, they were all in one accord. Baada ya Yesu kuambia hayo maneno, akawabariki na akapaa mbinguni. Na wao wakaenda Yerusalemu na wakakaa pale wakingojea ahadi. Ile ahadi ya Bwana itimie, when they were to be in one accord. They were to be in unity. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inakuonyesha unity ama umoja. Watu wakiwa pamoja na umoja, kile ambacho kinatendeka ni mambo ambayo hata mengine Bwana aliahidi na yakakaa yawezekani yatendeka kwa haraka. Na napenda vile maandiko yanasema when the day of Pentecost and fully come. Acha nielezee kitu hapo. Kila mara nilikuwa najiuliza kwani ilikuwa imekuja nusu ndio ikuwe fully come. They were all in one accord. The day of Pentecost ni kwamba baada ya Yesu, wakati Yesu anakufa ama anasulubishwa msalabani, kile kilitendeka pale ni Passover. It was a Passover lamb. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na so baada ya kufufuka, hiyo ni Pasaka, si ndio tunasherehekea the Passover ama tunasherehekea Passover? Huwa tunasherehekea lini? Good Friday na Easter Monday, si ndio? Hiyo inaitwa Easter kwa religious. Sasa hiyo ndio Pasaka. Na kwa hivyo baada ya kufufuka kwake alikaa siku 40 ndio akapaa mbinguni. Na hizo siku 40 Akawaambia sasa mtakaa Yerusalemu mpaka mjazwe na nguvu. After baada ya Pasaka, ile sikukuu ingine inafuata inaitwaje? Inaitwaje? Unleavened. Inaitwaje? Ni Pentecost. Amen. Ni Pentecost. Na sio ni sikukuu ya manjuma. Si ni kweli? The Feast of Weeks. Sababu inatendeka wiki ngapi? 7 weeks baada ya Pasaka. 7 weeks, 7 times 7 ni 49. Ni kweli? Tuko pamoja? So 49 days inaitwa the Feast of Weeks sababu inatendeka baada ya Pasaka ambao ni 7 weeks 49 days. Na hizo 49 days Yesu amekaa 40 days na ndiye amepaa. Kwa hivyo anawaambia kuna sikukuu ingine ambayo itaanza ambayo inaitwa ya Pentecost ambayo ndio hiyo ya majuma. Na kwa hivyo mtangojea mpaka wakati itafanywa ndio mtajazwa na Roho Mtakatifu. Nimeweka in other words. Na kwa hivyo inakwambia walikuwa wanangojea kutoka ile siku amepaa, ilichukua muda wa siku 10. Na walikuwa wengi ambao walisikia hiyo neno walingojea. Lakini maandiko inasema when the day of Pentecost and fully come, wale ambao walikuwa wamengojea mpaka ikafika those 9 days ama 10 walikuwa 120. Lakini wale ambao walikuwa wamesikia ujumbe they were more than 500. Why? Wengine along the way they gave up. Wengine siku ya pili wakachoka, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya saba wakasema hapa tumechoka, ya nane, ya tisa. So kumbe kila siku ile the day is approaching. Na kwa hiyo maandiko inasema when the day of Pentecost and fully come, they were all in one accord. Wale ambao walikuwa pamoja wakiwa kwa umoja na wakiwa kwa hiyo hali pamoja in one accord. Maandiko inasema suddenly, ghafla, a mighty rushing wind. Roho wa Bwana akaja kwa mfano wa mighty rushing wind. Maandiko suddenly there came a sound from heaven. Kukatokea sauti kutoka mbinguni as a mighty rushing wind, and it filled the room, the house where they were sitting. Mahali ambapo walikuwa wameketi ikajaza. Na maandiko inasema there appeared, kukatokea ndimi za moto na ikakalia kila mmoja, kila mmoja, haikukalia watu wachache, kila mmoja ambaye alikuwa amengojea kwa bidii, kila mmoja ambaye alikuwa in one accord, sababu they were all in one accord. Hakuna mmoja ambaye aliachwa. Hii ambayo ni ahadi ambao manabii walingojea kwa bidii ikashindikana. Watu ambao wamesikia neno na wakangojea in one accord, wakangojea wakiwa na umoja mahali pamoja, wakaipokea, wakapokea ile karama ambayo Yesu alisema you shall receive tarry in Jerusalem until you are with power. Hiyo power ndio inasema you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, chapter 1 verse 8, and you shall be my witnesses. Kwa hivyo hapa ndio Roho wa Bwana akawajia kwa ukubwa na wote wakajazwa na wote wakaongea na ndimi. Acha tuone vile maandiko inasema verse 39 inasema and the promise is for you. Wakati walijazwa, sababu ni jambo jipya, wengine wakawa wanaona hawawaelewi sababu wa vile wanaongea hawajawahi, ikashangaza wale ambao ni wa mataifa. Na wakati waliuliza maswali, Petro akaanza kuhubiria, na verse 10 inasema for the promise is for you and for your children and for all that are far off, even as many as the Lord God shall call. Akawaambia hii ahadi ni ya wote, ni yenu na watoto wenu, na pia ya wote ambao hata wengi wenye Bwana atawaita, mimi na wewe tukiwapana, hata wengine ambao waonekani, si kitu ambacho kinaisha na sisi, ni jambo ambalo 2025 watu watakuwa na njaa, ni mambo ambayo miaka 2000 plus watu watakuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni jambo ambalo halijawahi tendeka ulimwenguni, lakini limetendeka sababu people are waiting in one accord, in unity, in one place.
Hasa nikushangaze, kuna watu wengine pia walikuwa wanangojea Roho Mtakatifu na hawakupokea sababu they were not one, hawakuwa pale huo wakati. Kuna wapendwa walikuwa wameokoka, kuna watu ambao walikuwa ni wafuasi, lakini sababu they were not in one accord to receive, walipitwa na hiyo chapter, sababu walikuwa mahali pengine. Na hivyo ndivyo Bwana anafanya kila mara akileta zile zinaitwa the commanded blessing, zile baraka ambazo zimeamrishwa. Kile kilitendeka kitatendeka, mambo ambayo yalitendeka yalifanyika iwe kioo, inafikia wale ambao wako in one accord, wale ambao wako those who are present. Lakini wale wengine ambao wako mbali mara nyingi wanakuwa wanabaki wanaachwa, ama baraka inawaponyoka. Lakini naomba Bwana atatusaidia, hatutakosa baraka yoyote ambao ameamurisha ifikie wapendwa. Amen. Na maandiko inasema hao walipoambiwa hivyo, walihubiriwa Injili na wakaipokea na furaha, and they gladly received the word and they were baptized, chapter verse 41, and the same day they were added unto them about 3,000 souls. Angalia hapa. That same day wakaongezeka na karibu 3,000 wakaongezeka kwa kanisa. Why? Sababu Roho wa Bwana amekuja. Roho wa Bwana akija anawezesha watu. Na maandiko napenda vile inasema 46 kwamba verse 46 inasema, and they continued daily, they continued daily in one accord. Wakaendelea kila siku wakiwa in one accord, wakiwa na umoja katika hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba. Hiyo ni ushirika. And they did eat meat with gladness and singleness of heart. Na wakakula mikate yao, chakula zao na umoja na furaha na umoja wa moyo, praising God and having favor, wakimsifu Bwana na wakiwa na kibali. Mahali ambapo wako watu wako na umoja na wanafanya mambo kwa pamoja, kibali kinakuja. Moja wapo ya the commanded blessing ni kibali. Number 2 ni furaha, praising God, having favor with all people, wakiwa na kibali na watu wote. And the Lord added to the church daily that were being saved. Na Bwana akaongeza kanisa kila siku wale ambao walikuwa wanaokoka. Why? Sababu people are in one accord, wako na jambo moja. Kila mara tukiwa pamoja na umoja, hata mambo mengine ambayo huwezi ukayafikia peke yako utayafikia. Yale ambayo yawezekana wanadamu, by the reason of unity inawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kulikuwa na watu manabii ambao walikuwa wanaomba. Sasa nikuelezee, kuna manabii maandiko inasema walitembea na Mungu mpaka wakawa wako. Sijui alitembea mpaka akamelt ama alitembea mpaka akachukuliwa. Wengine walichukuliwa kabisa. Najua Enoch, Elijah alitembea na Mungu aikawa hayuko tena. For God, kwa maana Mungu alimchukua pale. Na yule mwingine akachukua. Lakini hata hiyo yote na matendo mengi makubwa, wengine waliomba mpaka mbingu inatuma malaika anakuja. Lakini the gift of the Holy Spirit ilipewa watu ambao hata hawangekuwa na uwezo wa kuomba wanawa hapo awali, lakini sababu wako in one accord this time wametii maagizo. Roho wa Bwana huyo ni Mungu mwenyewe akaja, si malaika, sababu ya unity of purpose. Amen. Naomba Bwana atatusaidia tukiwa tutakaa in unity hapa Morning Glory, kila siku tunakuja tunaomba pamoja, na utaona vile mambo makubwa ambayo hata ukiombea peke yako miaka na miaka haiwezi ikatendeka, sababu ya hiyo unity, the command and blessing zitakuinua viwango na viwango. Amen. Tuombe. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, utukuke milele, uinuliwe, uhimidiwe. Naomba Bwana ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu, ukabariki watu wako, baraka ambazo ni za umoja zikafikie kila mmoja wetu, na jina lako likatukuke kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, fungu la 10, special seed, utayarishe tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Hata tukianza siku itakuwa ni siku ya baraka. Kuna baraka ambazo zimeamrishwa tayari zitakufikia.
Zitakufikia bila kuang'ana. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo, naomba ukabariki kila mmoja wetu, ukapanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye atapungukiwa, pasiwe ambaye atakuwa masikini Bwana. Huu mwezi na hii siku ya leo milango mikuu ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo, maana kuamini. Amen. Tolea Bwana, kama uko na fungu la kumi special seed pia utaleta.